Kwa sasa haraka upesi, nataka nimlete ndani mgeni wangu mfanikishi siku ya leo, si mwingine isipokuwa ni mwenyekiti wa michezo katika kaunti ya Nairobi, Hashim Kamau. Karibu sana.
Asante sana.
Nataka Hashim, tuingie moja kwa moja kwa masuala ya miundombinu.
Naam.
Naona uwanja wa Dandora maridadi,
Kabisa, unajua watu wengi walisema kwamba haiwezekani. Watu wengi wakasema kwamba Gavana Sonko hatoweza. Wengine wakasema serikali za kaunti haziwezi kutengeza miundo misingi ya michezo. Lakini imefanyika, saizi is almost 90% ya kukamilika. Na imebakia na mwezi ujao tu ufunguo wa uwanja.
asilimia 10 tu ndio imesalia. Sasa kiujumla, katika kule kukarabati mtaa wa Dandora wenyewe unauona vile ni mtaa wa mabanda, walalahoi wanasema, nani hasa atakuwa anautumia sana ule uwanja?
Naam. Kwa kweli ni kwamba Nairobi mzima watakuwa wanatumia ule uwanja. Kitambo hizi viwanja vingine ambapo Gavana Sonko anatengeneza, kwa mfano kama Kiumbini, Jacaranda, Ziwani, ni kwamba Nairobi watu wataanza kutumia kama Kamtoyoyo saizi. Kamtoyoyo saizi yatumika na Gor Mahia katika habari ya nini? Ya mazoezi. Sasa ni kwamba ile kiwanja haswa ndio itatumikana sana na vijana wa pale kama Dandora Youth, Dandora United, lakini kwamba haswa sana kuna application ambayo tumezireceive, for example kama Kariobangi Sharks wanataka iwe home ground yao, kuna Mathare United, kuna timu zetu za Nairobi ambapo inapendekeza sana uwanja kutumia ule ule uwanja. Na si ule uwanja habari ya mpira tu peke yake, ule uwanja una kila kitu. Kwa Kiingereza wanaita is a game changer. Ni kwamba ina vyumba vya kubadilisha vya referee, vyumba za home team na away, kuna mpaka gym ambapo itakuwa iko pale. Sasa ni kwamba hata itakuwa inachezewa 24 hours. Sasa ni kwamba ina kila kitu pale.
Yaani ni usiku na mchana pale.
Pale ni usiku na mchana, kwa sababu yale mataa yakiwaka utadhania hata ni mchana kabisa.
Sasa kuna swala huwa linaibuka kwamba ule uwanja ambapo wenyeji ndio wanafaa wautumie sana, kama ule uwanja Camp Toyoyo, mara nyingi Jericho Stars lazima walipe ada fulani ndio waingie. Nyinyi mtafanyaje?
Ni kwamba sisi as a county ama kwa ile instruction ya Governor Sonko ni kwamba tunataka kuinua pia sports katika eneo la Dandora. Ni kwamba sisi katika hii program ya kujenga hizi viwanja ni kwamba kuna ile program inaitwa Sports Mashinani. Ukitoka nyumbani tu wakutana na stadium. Sasa tukitoka nyumbani ukutana na vichochoro, mabezo, watu mtaani kukaa na nini, ni kwamba ukitoka wakutana na stadium. Sasa ni kwamba timu za pale kwanza zita improve kimichezo. Na pili ni kwamba pia kitaleta mapato. Licha na habari ya stadium, kuna maduka pia pale tumetengeneza.
Kuna maduka ndani yake.
Kuna maduka ndani ya kuuza zile sare za michezo na nini, ya kuinua local players wale wa kule ma local teams ziko pale. Sasa ni kwamba na pia employment watapata kutoka pale. Sasa itakuwa inainua kimaisha kabisa, si habari ya michezo tu peke yake, kimaisha ya Dandora na ile jina mbaya ambapo Dandora ilikuwa imekuwa nayo huenda ikabadilika.
Sasa kimaoni yako, ule uwanja umetengezwa vizuri, eneo la kukalia mashabiki watu wangapi kikadiria?
Watu 12,000.
12,000.
12,000.
Mungu ni mkuu. Sasa mbali na kule ndani kwenyewe, manake timu nyingi umesema kina Kariobangi Sharks wanataka waje wautumie ule uwanja. Hawa wanakandarasi ni wale ambao walikuwa wanajenga Mombasa, manake Mombasa pia wamefanya mambo makuu.
Ukiangalia upande wa Mombasa ni kwamba pia kwa kweli hakuna mtu ametengeneza kiwanja gavana wote isipokuwa ni Gavana Sonko. Ukienda pengine Mombasa kwa kiwanja ya Mbuzi ama kiwanja ya Bomu, zile hata zichezewa league ni viwanja vidogo zile za 7 aside na nini, ndio maana hata league pale haiwezi chezeka. Sasa ni kwa hii ni FIFA standard 108 by 68.
Kwa hiyo hii inapigwa mechi kubwa
Sasa ni kwamba ile ni standard FIFA na wenye kuweka ni wale wameruhusiwa na FIFA kutengeneza ile, kuweka ile artificial turf.
pale. Umeme mnafanyaje uwanja wa Ziwani? Manake ukiangalia Kothbiro ikifanyika, yani watu ukaa hadi kule juu kwa kuta
Katika miongoni ya zile stadium nne ambapo serikali ya county imepeana kutengeneza zile stadium, moja wapo ni Ziwani, yani Umeme Grounds. Ni kwamba one, ni kwamba kuna tournament pale inaitwa Kothbiro. Na hasa Kothbiro sana sana ilikuwa ikichezwa Disemba ambapo mvua na matope ilikuwa, sote tumecheza pale Kothbiro, ndio pale sisi tulianzia kucheza kwetu. Sasa ni kwamba pale hakuna talent improvement, hakuna talent development, watu wanacheza kwa matope, huwezi onesha kipawa chako na nini. Sasa ni kwamba kiwanja chenyewe ni kidogo ndio, lakini terraces tunatengeza upande moja, lakini ni kwamba tukimaliza Dandora twaruka Kihumbuini, at the same time pia tutakuwa tunatengeza nini Ziwani, kwa sababu haswa Ziwani na Jericho ndio viwanja ambapo kabisa zimeinua talent ya wachezaji sana katika jiji la Nairobi.
sana. Sasa tuende City. City, uwanja wa City umefungwa zaidi ya miaka 5 sasa kama sijakosea.
Naam. Ni kweli?
Labda mna mpango gani, na ukijumuisha mlikuwa mnasema kwamba mtauita uwanja ule kama jina la Joe Kadenge marehemu.
Naam. Uwanja wa City ni kwamba kuna tenda ambapo tuli advertise kama serikali ya county na already contractor tushafanya zile evaluation, tender committee imemaliza kazi yake. Already pia tushampatia contractor letter of award.
Sasa juzi ameandika ile barua ya acceptance kwamba atafanya ile kazi. Sasa tunangojea ile contract isainiwe na pengine maybe wiki moja, wiki mbili atakuwa ameingia katika site.
Tunaanza kuona mambo.
Kwanza na mambo, kwa sababu ile sasa ndio mama ya ile ndio tunataka kwanza, ndio home ground kabisa, ndio tunataka ishindane na Nyayo Stadium na Kasarani.
Ile ndio kila kitu. Gor Mahia kule ni nyumbani kwao,
Pili ni kwamba issue ya Jokadenge ni kwamba yale ni masala yalizungumzwa juu zaidi yangu pale mimi niko, ilitajwa na former prime minister kwamba amezungumza na rais na wakazungumza na Governor Sonko. Mambo hayo yakimalizika, mazungumzo hayo yakimalizika, ni furaha yetu pia kuitangaza kuwa ni kiwanja cha kiitwe Jokadenge katika ile ukumbusho wake.
itakuwa ni rasmi.
Lakini pia at the same time pia tuna application mingi sana. Kuna watu wanataka branding and naming rights ya hiyo City Stadium, ndio pia katika zile senti pia zitusaidia kufanya nini? Kutengeneza ile stadium.
Na pia ukiangalia kule mtaani Kibra kuna ule uwanja Woodley, hali yake haijawa nzuri, manake kuna mechi nyingi hufanyika pale. Pia kuna mpango,
Ni kweli. Kuna mipango ya Woodley. Woodley currently tumeadvertise, makampuni wametenda, sasa iko katika ile stage ya evaluation. As soon as the evaluation imekwisha, contract itapeanwa na itatengenezwa, lakini Woodley hatutaweka ile artificial turf, tutatengeza terraces na including tunataka kutengeneza, kwa sababu watu wamesema sana wacha tuweke manyasi, tuache artificial turf, lakini madhumuni yetu ya county ni turf, kwa sababu turf kwa kweli, kwa nini kiwanja ya Camp Toyoyo iliyoko ni murram ya ziwani kila pahali? Ni kwa sababu ku maintain manyasi na vile watu wetu wapenda sports ni vigumu kila saa, kwa sababu zinachezwa 24 hours.
ni vigumu.
Lakini Woodley kwa sababu ni stadium pia ilikuwa inashindana na City Stadium, huwa tutaweka manyasi na tutairekebisha, lakini iko katika ile evaluation stage.
Juzi kuna mchuano umefanya pale wa albinism wale sambamba na wale wanaitwa dwarf wale, nini hasa kiliwasukuma
Vitiligo na dwarfs, yeah. Kwa kweli ni kwamba kwa saizi ukiangalia katika national team ama timu yote inacheza katika Super League, ni kwamba huwezi pata mtu mmoja ana matatizo ya ngozi, yani ya vitiligo ama nini, ni kwamba watu wamewatenga sana.
kweli?
Sasa ni kwamba Governor Sonko naye akaja na hii initiative kwamba wacha pia tuwahusishe, kwa sababu pale tumeona talent. Kwa mfano katika mpira ya kina dada, goalkeeper wao ni mzuri sana, ule hata yuweza cheza katika Super League ya kina dada ama katika Premier, hata katika Starlets aweza cheza, ni goalkeeper mzuri sana tulimuona.
Hata Harambee Starlets.
Na pia kuna mchezaji mwingine ambapo alikuwa akichezea timu ya vitiligo, ni mzuri sana. Na pili kuhusu hawa short setters ni kwamba saizi kuna Nairobi, kuna Mombasa na Vihiga. Kuna Governor Sonko Cup ambapo inakuja ya wao kushindana maybe in December. Sasa tunataka tuwajumuishe kwa sababu mpaka kuna World Cup yao, lakini sisi tumewafungia nyumbani, hatutaki kuwahusisha katika shughuli za county, shughuli za serikali kuu. Sasa ni kwamba Governor Sonko amejitolelea kuona kwamba mtu wote hata kama ana ulemavu wa aina gani yaweza hushishwa na akaendelea akakuwa bora katika jamii.
Kwa hiyo mmeamua kuwafungulia milango hasa wajiende, labda waende mashindano makubwa Afrika na hata duniani.
Milango kabisa.
Tugusie suala la Morans, wamerejea nyumbani, mwafanyia sherehe kubwa.
Naam. Ni kweli, na ukiangalia katika gavana ambaye anafanya mambo, Gavana Sonko, ni kwamba kuna mambo matatu amefanya. Apart from hii infrastructural development, kuna mambo ya sponsorship na motivation. Katika motivation, Gavana Sonko amekuwa katika hali ya juu, including kuingia katika mfuko yake kutoa senti kama kwa mfano Gor Mahia walikuwa wakienda Algeria about 3 months, 4 months ago, wakalala mpaka airport. Gavana Sonko alifanya nini? Alikuja akawaokoa. Pili, si lazima amputees wakiwa Mexico, angalia vile walivyokwama national team, serikali kuu iliwawacha wakalala kule katika ofisi ya Kencom House nini na nini.
Amputee, nakumbuka amputee
Walipofika kule Mexico hawana hata uniform, ikabidi mpaka wacheze na zile team Sonko na nini, ambapo ni uniform tulizichukua haraka haraka zile tunazo katika store, ibidi tuwatumie kwa sababu waliambiwa game next itabidi wasicheze. Kuna captain wao alikuwa na turn professional player in Turkey, na unajua sisi kuendelea kimichezo, either national team Harambee Stars ama timu yetu ya amputees, ni kwamba lazima kuwe na wachezaji ambapo wana exposure, wameona michezo vile yachezwa. Alikuwa na turn professional player, ameambiwa njoo, hana ticket, hana pali ya kulala. Gavana Sonko alimlipia ticket na akampatia pesa za malazi akifika Turkey. Sasa ni mambo mengi yamesaidia. Morans ndio tuliwakaribisha kama hero, hatujaifika hapo pali walifika.
haijatokea
Unaona madada juzi walipokuwa na kwenda Senegal mpaka watoe video ndio serikali wasaidie. Juzi naona watu wamefukuzwa katika hoteli.
kweli.
Yaani Gavana Sonko amekuwa katika mstari wa mbele maslahi ya nini? Ya motivation, maslahi ya sponsorship na infrastructure development kwa ujumla.
Kauli yako ya mwisho iambatane na hali ya spoti hapa katika kaunti yenyewe.
Kaunti ya Nairobi tuko mbele kulingana na Gavana Sonko alipoingia, mambo ya sports yameanza kujulikana. Sijui kama wafahamu Makori, ni kwamba number 1 katika handball East Africa ni timu yetu ya serikali ya kaunti.
Ya Nairobi wote ya kina dada ndio machampion wa East Africa upande ya handball.
Nafahamu kabisa.
Sasa waona ni kwamba sports tumeanza kuinua. For example, saizi katika hizi indoors game tunatengeneza social hall karibu 20, already tumeadvertise ingine. Na ya mwisho ni kwamba leo, wacha nikwambie, kuna kitu inakuja inaitwa Baba Yao katika kiwanja cha Tena, ambapo kuna mazungumzo kati ya wafadhili na gavana Sonko, ni kwamba kuna kiwanja ambapo inataka kutengenezwa pale Tena Estate.
Hatari kubwa.
Hatari kubwa ile hatutaki kutengeneza sasa mpaka siku ile tutakapo launch ile itakuwa zaidi ya Kasarani.
Ha?
Sasa kuna wadhamini ambapo wamekuja, tuwazungumza katika issue ya percentage 70-30 na nini mambo kama haya. Sasa ile itakuwa game changer before December tutakuwa tumefanya maybe your launch inshallah.
Mungu ni mkuu. Asante sana Hashim Kamau. Tena siku nyingine njoo. Umeona ni maskani?
Kabisa, naona mpaka artificial turf na nini.
Iko vizuri. Mpira ulisema utaleta mwingine.
Sisi hatukupata opportunity, daleta mpira mwingine tena ya kileo.
Itakuwa starehe.
Kabisa.
Shukran sana.
Nashukuru.
Huyu amekuwa ni Hashim Kamau ambaye ni mwenyekiti wa michezo katika kaunti ya Nairobi. Nimekuwa Joshua Makori, mwanaspoti, ukiniita naridhika zaidi. Kwa na usiku mwanana, tuonane hewani siku ya Alhamisi. Mungu ni mkuu, ipo siku. Kwa heri.